Mimi kama ambavyo Mheshimiwa Rais Karia amesema, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba sasa tumefika karibu na siku yenyewe tuliyokuwa tunaisubiri. Kama ambavyo Rais wa TFF amesema, uongozi wa wizara yetu uko hapa, lakini niseme tu kwamba sisi wana Arusha tumepokea kwa mikono miwili ujio wa mkutano huu wa 44 wa CAF, shirikisho la soka Afrika, ambao mkutano utafanyika tarehe 10. Wenzetu wa wizara na shirikisho la mpira nchini kiongozwa na Rais Karia tayari wako hapa kwa muda kidogo kushirikiana na timu ya mkoa kuhakikisha tukio hili linafanikiwa. Na wote mnajua Arusha sasa ndio, kama alivyosema juzi juzi hapa Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya wakati wa mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika Mashariki, kwamba Arusha ndio moyo wa Afrika Mashariki. Lakini sasa tunaona Arusha inachukua nafasi kubwa zaidi ya kuwa wenyeji wa mkutano huu mkubwa wa kimataifa. Mkutano huu si wa Afrika, mkutano huu wa kidunia, kwa sababu wenzetu wametuongoza, wamesema hata timu ya FIFA ikiongozwa na rais wa FIFA Infantino watakuwepo hapa, ukiachilia timu ya Afrika. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana TFF, tunawashukuru sana wizara kwa mwongozo wao, lakini nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ambavyo mmeona kwenye awamu ya 6 mambo makubwa mengi anayoyafanya mwenyewe rais kuitangaza nchi na kuifungua nchi, lakini mapokeo yanayofanywa na dunia nzima kuiunga mkono Tanzania. Sasa wenzetu wanajua hata malazi na maeneo mengine kwenye mkutano huu imekuwa changamoto kidogo, lakini ni kwa sababu Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana ya Royal Tour ambayo kwa Kiswahili cha mtaani tunasema imeitika. Kienda sasa, mimi nimetoka Ngorongoro jana jioni, watalii ni wengi mno. Tunamshukuru Mungu kwa baraka hiyo, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayofanya. Lakini mkutano huu ambao Rais amesema serikali nayo imeugharamia ni utayari na nia ya thabiti ya Mheshimiwa Rais kuifungua nchi yetu. Na tunajua tu mafanikio mengi sasa yatapatikana, na sisi kama mkoa tuhakikishie wenzetu wa wizara na TFF tutafanya jukumu hili si kama msaada, ni wajibu wetu, na tutakuwa nao muda wote tukiwategemea watuongoze kwenye mambo yale ambayo ni technical, ambayo yanahitaji uweledi wa ziada wa eneo hili la soka hapa nchini, wao wakiwa kama vinara wa eneo hili. Kwa hiyo niwakaribishe sana Arusha. Tutahakikisha Arusha inakuwa salama kama siku zote kwa ajili ya wageni wetu na wenyeji. Niwaombe wana Arusha, popote pale ambako utakutana na mgeni, kama utamaduni wetu ulivyo, msaidie mgeni, tuwe wakarimu kama tunavyojulikana wana Arusha na Watanzania kwa ujumla, ili watakapoondoka waende kuwa mabalozi wetu wakubwa kwenye utalii na maeneo mengine, ije mikutano mingine mingi, ije mashindano mengine mengi na shughuli zingine nyingi za kuitangaza nchi yetu.